Wamasai wamepania kanisa la mtua kwa majonjo, wanadeka kwa manjonjo, vituko vyao motomoto, tabasamu utalitoa we kwa majonjo, kama wazee wa mitaa, kila kona washakita, macho yao kama taa, kwa kuondoa ushamba. Wanarun Magongo City, run Magongo, wanarun Magongo City, run Magongo, wanarun Magongo City, run Magongo, wanarun Magongo City, run Magongo.
Nakusikiza.
Mume wangu mimi nina malalamishi na ambao huwa mimi kila siku mimi ananikera.
Gani?
Kwanza nikuulize, waumwa wewe?
Sasa naumwa kutoka lini? Mimi siumwi.
Una shida gani?
Sina shida, nitakuwaje na shida na niko na wewe?
Unajua kuna vitu mume wangu ambavyo yani wanifanyia yani mpaka mimi mwenyewe naona kama vile yani sina haki kwako.
Hebu jieleze mke wangu, mimi nimekufanyia nini? Eh?
Mume wangu juzi, yani juzi ya juzi ulikuja hapa kwa kuniambia umpula kwa Boss Haji.
Ehe. Naam. Kweli?
Si ndio? Ni sawa.
Mhm.
Hiyo juzi ukaja hapa, ukifika nenyewe ninakuandalia vizuri, ukagusagusa huyo, ukasema wania swala.
Kwa sababu ulikuwa nishakula.
Jana pia unaniambia umfuturu msikitini. Sasa mume wangu mimi itakuwa mimi kazi yangu ngani mimi ya kila siku mimi kuhangaika kuchomeka matiti pale na moto na hata huli.
Mke wangu nilikwambia pika chakula kidogo sana. Si ndio? Kwa sababu ya masuala kama haya.
Kama ni chakula kidogo mume wangu mimi nilijirekebisha. Kama matobosha napika robo kilo mume wangu, matobosha robo kilo uliniona wapi nikipika hivyo mimi?
Ndio nakwambia upunguze zaidi. Kwa sababu gani mke wangu? Mimi ni imam pale msikitini. Mimi ni ustadhi, mimi ni shekhe. Na mialiko mingi sana.
Ni sawa, ni sawa kabisa, ndio una mialiko mingi. Lakini basi kama una mialiko ni taarifu na mimi mwenzio, sio mimi mwenzio nakwambia ni kwenda kaa jikoni. Kwanza nakupikia chakula mume wangu ukipendacho.
Basi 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 mke wangu. Naona unakokwenda sasa siko. Sisi tumefunga. Na huu ni mchana wa Ramadhani.
Ukweli.
Mambo ya kuongelea ongelea chakula wataka kunifungulisha ama?
Mimi sina nia hiyo. Mimi nia yangu tu mimi nataka tu mume wangu uniambie. Maanake mimi naona kama labda mimi nakukosea.
Nikuulize, haya maneno hatuwezi kuongea jioni.
Jioni hiyo, jioni ya saa ngapi?
Jioni nikirudi, kwani mimi naenda kulala huko mbona naenda?
Mume wangu wewe ukitoka hapa magharibi, ukisema uko na swali magharibi, kurudi kwako hapa saa 1:30. Saa 1:30 tuongea nini? Ukija tu hapo labda nikuwekee chakula, wanigusia gusia chakula. Alafu wanaambia waania kuswali.
Haya, haina haja ya utesi wala malumbano. Sawa? Haya maongezi tuweza kuyaongea baadaye. Sawa? Acha nione zangu msikitini.
Sawa, lakini mimi ndio nishakwambia mimi maneno yangu. Sasa ni mtihani. Mimi kila siku mimi wa kumwaga chakula tu, mimi nang'ang'ana napika, mume wangu hataki kula. Kama mimi ninamkosea si anaambie tu.
Mimi nilimwambia haya mambo ya siri, yataka aonekane.
Ai, ai. Mami ai. Kali close. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai, siku hizi watu wanasalimiana na amuleto bana. Na amuleto. Ai, naambia bana. Nakuona unateki kulia, unateki kushoto. Unateki kulia, unateki kushoto. Nikasema hapo kuna katinda hapo, hata nikunje nimungote kanita bana. Anja toka nini? Kanambo tikafariki. Anja nimekuona umekuwa na upweke fulani.
Nabo tamfariki.
Sio hata unajua nambo tikalifariki maana. Unaona? Ana hii upweke hii nimeona inaanza kumaliza pole pole. Chini kwa chini ni kama ni mucho inakula mbao hiyo. Yes. Sasa njoo mimi. Ai.
Ange nikakaa nikafikiria. Nikakaa nikawaza. Sasa ndo nikaanza kuwazua sasa. Nikasema Wanida nikimali huyu. Hapa ninamhamisha hapa tunaenda Kanjungo lofani pale. Anakula mijibu, anakula mupita, anakula
Mutua. Mimi nishakuchoka hayo maneno yako ya kifyozi. Alokuambia mume wangu afariki ni nani?
watu wananjua wana.
Watu wanajua.
Sasa kana kwa
Nyinyi watu wa Magongo City ndivyo mlivyo nyinyi. Yaani kazi kusambaza maneno mitaani hata hamuyajui ndewe wala sikio.
kandewe na katikio. Kana chindangani, kana uma.
Semeni mwataka mujue yuko wapi.
Ah, kwa wapi basi tueleze kwa wapi?
Mume wangu yuko kazi ya kusafiri huko.
Ya Mungu tena. Wana kaka kazi kaka kakusafiri kaka singani. Mtu hata anafaa kunje. Sasa nikwambia usijifanye mungumu, hata mkate ni mlaiti ka mujai.
Sasa sikiza wewe mwanamume.
Yeah.
Mimi sina haja kukaa na wewe na wala sikutaki. Wewe mwenyewe walelewa, utanilea mimi vipi?
Mimi nalelewa na nani mimi?
Na bosi Haji nani asiyojua Magongo City hapa?
Mbosi yangu yule ni mamangu yule, tata yule.
Kamba wewe ndivyo ulivyo.
Ulivyo nani ako alivyo? Sasa nikwambia mimi ndo muliti pale mimi.
Mwangalie. Wewe huyo.
Mimi huyo sasa.
Basi acha nikupe habari. Ile siku bosi Haji atafariki ndio utajua wewe hauna mahali pa kukaa hapa Magongo City.
Anjalimu kuvaliki ndo aone. Si anjalimu, mbona akinjalimu kukuva anaamuka. Akinjalimu kukuva maana anajua mimi ndo muliti mimi. Mtu andelenje.
Hata ujielewe, sije ukanitia saumu bure saa asubuhi asubuhi.
Ya mgeza mungani huko kwenda huko.
Ah, mwangalie vipi.
Bado ni bibi ya marehemu wao unaanza
Mutua, nenda zako tafadhali, usinifungulishe Mutua.
nakufungulisha kufungulisha kwa lazima. Unakutongoza hapa na anahitaji huyu mwanamke huyu. Wewe unajindanganya wao.
Asubiri hapo hapo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Mwajuma.
Na, vipi hali?
Nashukuru. Karibu.
Asante.
Naam, aha.
Bosaji, mimi hata simkaja hapa kwako. Hivi nikuulize wewe, kwa nini utaalika waume za watu hapa na wajua wako na wake zao?
Naam. Nilimwalika mume wa nani mimi?
Ulimwalika mume wangu aje afuturu hapa, tena si mara moja tu, ukamwalika mara mbili. Mume wangu kila akija kwangu yaniachia mimi chakula. Ukiangalia hivi ni sawa? Watufanyia sawa kweli? Kama nkumwalika, afadhali tuarifu na sisi wake zao tujue. Mimi hiyo siku mimi napumzika, twaja futuru kwa bosi Haji.
Hivi ninavyokuambia Mwajuma, mimi sijaalika mtu yoyote wa Magongo City. Yaani hivi sasa ndo najipanga katika pilika pilika, ndo nitaka nije nialike Magongo City nzima muje mfuturu hapa nyumbani kwangu.
Bosi Haji, acha mchezo jamani. Mimi mume wangu yuanambia kuwa yuala kwa bosi. Bosi yupi hapa Magongo City?
Sasa siwezi jua, labda mabosi wa ukashukusha kuja bosi mwingine nini mtaani Magongo City.
We. Mume wangu atakuwa wafuturu wapi huyu?
Kwani Mwajuma kuna shida? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Ah.
Lakini sawa. Kwa hivyo wewe hujamfuturisha mume wangu hapa kwako.
Sijafuturisha mtu yoyote na wala sija mume wako mwenyewe watu waonana tu msikitini. Salamu basi.
Bosi Haji, niambie ukweli.
Sasa nikudanganya vipi na mimi nimefunga?
Ah, sawa basi ile siku utakapofuturisha tukumbuke na sisi ili tupunguze huo moto majikoni.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi mpaka vipeto nitawaletea majumbani kwenu.
Vipeto, kwanza hata ningekuuliza hilo jambo maana najua Ramadhani bila kutoa vipeto wewe huwa si Ramadhani.
Msiwe na wasiwasi. Nyumba yako ndio itakuwa ya kwanza yani. Ah.
Ah, sawa, haina shida.
Karibu.
Haya.
Ah, msalimie mumeo lakini.
Ah, sawa.
Mtua, mimi tabia yako kunifanya nionekane mimi ni mtu mwingine mbaya ambaye sina adabu, siheshimu dini za watu, sitaki. Wewe kumbe umeenda umefunga huko juu, waja hapa tukula pamoja, naonekana mimi jiskafiri na kufanya una kwa kafiri. Sasa sikiliza, mimi nimeamua hivi. Kuanzia leo mpaka Ramadhani itakapokwisha, Ramadhani yenyewe iishe, usikuje hapa kwangu mpaka Ramadhani iishe.
What are you talking about ndugu yangu? What are you talking about?
Kitua, umenigombanisha na watu wakuu wakubwa hapa Magongo City, sitaki. Wewe rudi huko juu, ukae huko juu na mimi nibaki huko chini mpaka Ramadhani iishe ndio kuja hapa.
Baba unaniwekea mimi mpaka mimi. Wewe ni wakuniwekea mimi mpaka mimi wa?
Usinipigie kelele bana wewe, usinipigie kelele bana.
Yi, angalia huu mtu. Mimi ni Mkamba mimi wa Kadhonzoni. Mtu wa the legend.
Sawa, na ujikamba wako na ujikata nzoni wenu, nenda huko juu, baki huko juu. Sitaki mambo ya jikamba hapa, mambo ya jikata nzoni, mambo ya jitua, sitaki.
Sasa jen. Wa kama ni.